Sisi wanatuita makolo lakini wao ni utopolo kama tulivyowazoea. Kwa Simba tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa tarehe 13. Niwaambie tu washabiki wa Simba wenzangu walioko Tanzania, nje ya Tanzania, wajitokeze uwanja Benjamin Mkapa kwenda kutazama mechi ya Simba. Simba siku zote ni wanalunyasi bwana. Tumezoea hivyo. Wanalunyasi mpira chini, tutaweka chini mali ili tuwafunge. Mimi naamini kabisa. First half goli moja, second half goli moja. Siku zote wanasema biashara asubuhi, mahesabu jioni. Wenzetu wanaanza ile siku yao ya Yanga Day wamefungwa mechi moja, ile mechi ya kwanza wamefungwa goli mbili. Sisi tumeshinda goli mbili, tunajiamini na tumejiandaa vizuri kisaikolojia. Wachezaji naona wametulia kuelekea hiyo mechi ya tarehe 13. Kwa hiyo niwaambie tu washabiki wa Mbeya kwamba mechi itakuwa live hiyo siku ya tarehe 13 pale Benjamin Mkapa aka Lupaso. Mjitokeze kwa wingi. Muunganiko wa timu hawaongei mashabiki wala hawaongei nani, ila timu yenyewe ndio inaonyesha. Ni vitu vya direct, sio uchawi kwamba ni nini, hapana. Lakini timu yenyewe inavyocheza uwanjani ndio inakwambia kwamba ipo kwenye combination nzuri, kwa sababu ukiangalia wenzetu walipoteza goli mbili, hawana combination. Sisi tumeshinda goli mbili, tuna combination. Kwa nini sasa una combination afu unashinda? Simba wachezaji kwa maingizo mapya, na ndio maana namshukuru kocha, alianza kwanza na wachezaji ambao walikuwepo. Kwa maingizo mapya yaliyoingia ni wachezaji wazuri, tunaona Okwa, Okra ni wachezaji wazuri ambao waliweza kufanya vizuri ile siku ya mechi, na kina Moses Phiri pale mzungu wetu pale naye alifanya vizuri yule Msebia. Kwa hiyo wachezaji wetu wote wa kigeni asilimia kubwa hapo vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu washabiki wa Utopolo kwamba tujitokeze, maumivu siku zote ni zamu kwa zamu. Wamechukua ubingwa na sisi zamu yetu.